Ndani ya Kaskazini ya siku ya Jumatano tarehe 18 leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na pia ni wateule kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Leo basi wamekuja hapa katika kiwanja cha Nungwi kwa ajili ya kuzungumza na wana CCM katika kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2025. Ninayekusogezea ripoti hizi moja kwa moja ni mimi Zura Salim. Mtazamaji wa SK Online TV, tuna moja kwa moja tukasikilize viongozi pamoja na wananchi wa Kaskazini wana nini la kusema kuhusu viongozi hawa.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa jina naitwa Saleh Hassan Saleh, katibu wa siasa na uenezi wilaya ya Kaskazini B. Leo kama mnavyojua, tuna mkutano wa hadhara. Lengo kubwa la mkutano huu ni kumpokea mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini sisi kama vijana tumefarijika sana kwa ujio wake katika mkoa wetu wa Kaskazini Unguja, kwa sababu kama mnavyojua awali alikuwa ni mlezi wetu, hivyo ujio wake ni ujio wa mlezi wetu ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Unguja. Lakini pia kupitia mambo mazuri ambayo ametufanyia ndani ya mkoa wetu kwa kushirikiana na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa kutujengea madarasa zaidi ya 200, kwa kutujengea skuli za ghorofa mbalimbali, lakini pia kuwezesha vijana, kwa kuwezesha wanafunzi kupata mikopo ya elimu ya juu, kwa sababu sasa hivi kama unavyojua vijana wa Kizanzibari kupata mikopo ya elimu ya juu ni 100%. Hakuna ambaye anakosa ile mikopo ya elimu ya juu kwa wanafunzi wanaomba degree na fani nyingi, lakini hata kwa wale ambao wa diploma pia wanapata fursa ya kuomba mikopo. Lakini nichukue fursa hii kumwombea kura Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kupitia marais hawa imani yetu kubwa wataendeleza amani, umoja, upendo na mashirikiano ndani ya taifa letu la Tanzania. Lakini pia sisi vijana tuna matumaini makubwa na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa sababu ametuahidi vijana wa Kizanzibari tutapata ajira zisizopungua 350,000 ambazo zitatoka katika sekta rasmi na isiyo rasmi. Lakini kama hiyo haitoshi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuahidi ajira nyingi sana. Hivyo niwaombe sana vijana wenzangu waunge mkono marais wetu hawa, kwa sababu kupitia wao maendeleo, mafanikio ndio yatapatikana. Ushahidi wa hilo nyote ni mashuhuda, mnakumbuka katika kipindi chao ambacho kinamalizika, sisi vijana Kaskazini Unguja tumepata boti za kisasa ambazo vijana tunatumia katika shughuli mbalimbali, wengine wanatumia kwa ajili ya uvuvi, wengine wanatumia katika sekta ya utalii. Hivyo kupitia baadhi ya mafanikio haya naamini tutaenda kufanya vizuri. Hivyo niwaombe sana vijana wenzangu, niwaombe sana Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, ifikapo Oktoba 29 tujitokeze kwa wingi kumpigia kura za ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Lakini hawa hawawezi kufanya kazi peke yao, ni lazima tuwapelekee wabunge, wawakilishi na madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi CCM.
CCM oye! Kaskazini Unguja oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jina langu Mariam Mohamed Shomari, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa huu wa Kaskazini Unguja. Leo tuna furaha ya aina yake katika mkoa wa Kaskazini kwa ujio wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia akiwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Leo tuna furaha wanawake kwa sababu ya kujiwa na mama. Kama tunavyojua kwamba mama ni mama, kwa hivyo na sisi tunaungana na mama mwenzetu kwa ujio wake, tuna furaha wa aina yake. Anasema kwamba tumempokea na hatuna tatizo naye, hatuna hitilafu naye, hasa kwa alivyopambana katika kipindi cha miaka 4. Tumeona nini kafanya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo na Zanzibar kwa ujumla wake. Tunashukuru kwa mengi mazuri ambayo ameyafanya. Leo amekuja tu kwa ile hisani ya kusema kwamba na haki tu ya kuomba, lakini hata angebaki nyumbani akasema mimi nabaki, naamini wanawake wa mkoa wa Kaskazini tuko bega kwa bega kwa kumpa kura za ndio Oktoba 26 tunatiki, 29 tunatiki, tunatiki, tunatiki kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tuna furaha kwa kuja, kwa kutuheshimu, kwa kutujali, kwa kutuaminisha wanawake. Tunamwamini kwa 100% kwamba anaweza, na tumeona kafanya ndani ya Tanzania kwa ujumla.